Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu, tunakuambia karibu kwenye Chomoza ya Clouds TV. Mimi naitwa James Temu, Uncle Jimmy. Kwa upendo wa dhati kutoka kwangu namkaribisha sana mtumishi wa Mungu ambaye kimsingi yuko hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Salibela. Merry Christmas, Pastor.
Asante sana Jimmy.
Ilikuwa nzuri?
Ilikuwa nzuri.
Ndiyo.
Ilikuwa nzuri, tunamshukuru Mungu imeenda vizuri.
Ehe.
Kila kitu kimekuwa sawa, tumepiga pilau. Unajua Christmas bila pilau kwa kibongo bongo haiendi.
Haiendi. Kila nyumba inakuta pananukia vizuri ya.
Yaani hospitali ya hewa imebadilika inanukia viungo tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeendelea vizuri. Na sasa tunaendelea na ile series yetu ya ufahamu ulimwengu wa roho ili uweze kufanikiwa kwenye ulimwengu wa mwili.
Ndio, ndio. Sawa.
Na leo tuko sehemu ya 8.
8. Ehe. Ama episode ya 8.
Episode ya 8.
Hatari.
Na kwenye hii, kuanzia kwenye hii episode ya 8 ndo tunaanza kuingia sasa deep kwenye ulimwengu wa roho, ili sasa tujue namna ya kuweza pia kupambana kwenye ulimwengu wa roho.
Ehe. Deep. Ndio.
Unakumbuka Sasali alizungumza akasema kuna unawezaje kupambana na hizo resistance wiki iliyopita, kwamba kuna kweli tuna face hizo resistance, lakini tunawezaje kushindana na hizo resistance?
Kushindana na hizo, yes.
Sasa kuanzia wiki hii na kwenda mbele tutazidi kujifunza namna ya kudili na hizo resistance, na case study yetu itakuwa ni kwa habari ya Daudi.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Tutamtumia Daudi. Tusome Biblia yetu kama kawaida.
Sawa sawa. Ndio, kama kawaida digito. Ehe.
Samuel wa kwanza mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Ndio.
Biblia inasema sasa Wafilisti walikusanya majeshi ya huko Soko, mji ulioko kati ya Yuda, tayari kwa vita. Walipiga kambi katika sehemu moja itwayo Efes Damimu, kati ya Soko na Azeka.
Ndio.
Sauli pamoja na Waisraeli walikusanyika na kupiga kambi katika bonde la Ela, wakajipanga tayari kupigana na Wafilisti. Sasa kuna vitu viwili hapa nataka tuviangalie kwa upana sana.
Sawa.
Ukisoma ule mstari wa kwanza, anasema sasa Wafilisti walikusanya majeshi yao huko Soko, mji ulioko katika Yuda, tayari kwa vita.
Ndio. Ndio.
Wafilisti wenyewe walikuwa wamejiandaa tayari kwa vita.
Sawa.
Walivyojiandaa tayari kwa vita, wakachukua majeshi yao wakaenda yakaweka Soko kwa ajili ya kupambana.
Sawa.
Kwa walikuwa wameshakuwa well trained, wameenda wakayaweka. Lakini walivyoyaweka tu yale majeshi, kuna kitu kikatokea.
Chip.
Biblia inasema walipiga kambi katika sehemu moja itwayo Efes Damimu, kati ya Soko na Azeka.
Sawa.
Sauli pamoja na Waisraeli walikusanyika. Sasa utaona sababu ya Sauli kukusanyika sio kwamba walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya vita, ila walipoona Wafilisti wamejipanga, ambao Wafilisti walikuwa wameshajiandaa kwa ajili ya vita.
Aha. Sawa. Sawa.
Biblia inasema Sauli pamoja na Waisraeli walikusanyika na kupiga kambi katika bonde la Ela, wakajipanga tayari kupigana na Wafilisti. Kwa hiyo wakina Sauli ili walazimu wapigane vita. Umeona eh? Walipoona wenzao wameshajipanga, ikalazimu na wenyewe wajipange ili wapigane vita. Lakini Wafilisti walikuwa wameshajiandaa muda mrefu kwamba tunaenda kwenye vita. Na kama tunaenda kwenye vita, lazima tuna strategy zetu ambazo lazima tuzitumie ili kuweza kushinda hii vita.
Sawa. Ndio. Kupigana hiyo vita.
Kupigana hiyo vita. Lakini hawa walianza kupigana vita baada ya kuona Wafilisti wamekuja. Sasa ndicho tatizo ambalo tulilonalo kwenye kanisa sasa hivi. Watu wengi wanaanza kufunga na kuomba pindi wanapoingia kwenye tatizo.
Aya.
Yaani mtu anakumbuka kuna kufunga, mtu anakumbuka kuna kuomba baada ya kufukuzwa kazi.
Mhm.
Umeona?
Du.
Yaani mtu baada ya kufukuzwa kazi ndo anaingia kwenye kupigana vita.
Na hayo ndo maisha yetu mara nyingi mpaka tuumwe.
Ndio maisha yetu hayo. Unaweza kushangaa mtu haombi kwa habari ya uponyaji au ulinzi, lakini siku akiumwa tu ndo huyo anafunga tatu.
Huyu.
Sasa unawezaje kufanya mazoezi siku ya vita? Na kitu ndicho walichokuwa wamekosea hawa wakina Sauli. Walipoona Wafilisti wamejipanga na Wafilisti wako tayari, na wenyewe sasa wakajipanga kwa ajili ya vita. Na siku zote mtu wa namna hiyo lazima ashindwe vita.
Ndio. Lazima upigwe.
Lazima upigwe. Lazima upigwe jini.
Matayarisho yako sio ya muda mrefu.
Sio muda mrefu haujawasoma adui zako. Sasa kuna kitu ambacho kilitokea hapo.
Sawa?
Wafilisti walikuwa very smart.
Very smart. Walikuja wakasimamisha jeshi zima. Walivyosimamisha jeshi zima, Waisraeli nao wakaona aha, wanataka kupigana sisi vita, na wenyewe wakachukua jeshi lao wakalisogeza kwenye hilo bonde. Sasa ona kitu ambacho kinatokea. Nitasoma kuanzia ule mlango wa 17, Samueli wa kwanza mlango wa 17, nasoma mstari wa 4 mpaka wa 9. Biblia inasema kutoka kwenye kambi ya Wafilisti alijitokeza shujaa mmoja aitwaye Goliath, mwenyeji wa mji wa Gathi.
Ndio.
Urefu wake ulikaribia mita 3. Kichwani alivaa kofia ya shaba na deraa ya shaba kifuani yenye uzito wa kilo 57. Miguu yake pia ilikuwa na kinga ya shaba na mabegani pake alibeba mkuki wa shaba. Mpini wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumanguo. Na chembe cha mkuki huo kulikuwa na uzito wa kilo 7.
Uzito
Ile chembe ya mkuki tu ilikuwa na kilo 7.
kilo 7.
Umeona eh? Ngao yake ilibebwa na mtu mwingine aliyemtangulia. Yaani hiyo ngao ilikuwa kubwa kiasi kwamba yeye hawezi kuibeba yeye mwenyewe.
Lazima kuwa kuna mtu mwingine.
Lazima kuwa kuna mtu mwingine wa kuibeba hiyo ngao.
Huyo ni Goliath.
Huyo ni Goliath. Akasema Goliath alisimama na kuwapigia kelele wanajeshi wa Israeli akasema, mnafanya nini hapo? Ona sasa swali lake. Hao wana wa Israeli wamesimama pale kwa sababu wameona kuna jeshi limesimama. Sasa wameleta pale jeshi, Goliath amesema, mnafanya nini hapo? Je, mmekuja kupigana vita?
Anauliza.
Anauliza. Eti watu wamekuja na jeshi lao. Unauliza mnafanya nini hapo? Mmekuja kupigana vita? Manake yeye Goliath alikuwa akiwaangalia anaona hawajakaa kivita vita.
Kwa alikuwa anajua baada ya muda mchache tu nawamaliza hawa.
Anasema mmekuja kupigana vita? Mimi ni Mfilisti, nyinyi ni watumwa wa Sauli.
Sawa.
Chagueni mtu mmoja wenu aje kupigana nami. Akinishinda na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, lakini nikimshinda na kumuua, basi nyinyi mtakuwa watumwa wetu na kunitumikia. Kuna kitu kizuri sana hapa cha kuangalia, mpenzi mtazamaji. Wafilisti wamechukua jeshi wakaenda nalo wakakaa sehemu kwenye bonde juu.
Sawa.
Alafu walivyokaa pale juu, Waisraeli wakaona hawa jamaa wanataka kupigana na sisi, na wenyewe wakapandisha jeshi.
Oh. Tusogee. Sawa.
Kwa katikati kuna bonde, lakini huku juu wako Wafilisti, huku juu wako Waisraeli. Wako tayari kwa ajili ya kupigana. Lakini wakiwa tayari kwa ajili ya kupigana na Wafilisti, ghafla Wafilisti wanabadilisha strategies. Maana Waisraeli walikuwa wanajua wanapigana na jeshi la Wafilisti. Mara ghafla katikati ya Wafilisti anatokeza mtu mmoja.
Ha?
Alafu huyo mtu mmoja akijitokeza anakuja na masharti. Anasema, sikilizeni nyinyi mmekuja kupigana vita hapa. Sikilizeni, kuna jambo moja nataka mfanye.
Tuelewane hapa.
Tuelewane hapa. Mimi nasimama peke yangu kutoka kwa Wafilisti.
Tu.
Na nyinyi tafuteni mtu mmoja asimame upande wa Israeli.
Asimame.
Alafu mimi na huyo mtu tupigane. Atakayeshinda nchi yake imeshindwa.
Bas.
Atakayeshinda nchi yake imeshinda.
Nchi yake imeshinda.
Umeona? Waisraeli walipoambiwa tu vile wakaacha kupigana.
Wakagoma.
Wakatulia, wakaanza kuogopa kwa sababu Biblia inatoa sasa sifa za huyo Goliath.
The way alivyo.
The way alivyo. Yaani unaambiwa ule mkuki wake kilo 7.
Mkuki wa kilo 7.
Kilo 7 si mchezo.
Mimi sitaki kumtania mtu, ngoja nikae kimya.
Kama mkuki kilo 7, ngumi yake. Alikuwa na urefu mkubwa, yani alikuwa na mwili mkubwa. Kwa hiyo kitu ambacho nataka tukione hapa, alikuja na strategies ya kwanza, akaweka kwenye mlima wenzake, Waisraeli wakaja faster, wakaja kwenye mlima. Lakini hakupigana ile vita. Akabadilisha strategies. Akaambia, sikilizeni, sitaki tupigane jeshi kwa jeshi, toeni mtu. Sasa swali la kujiuliza, Jimmy, toka lini kwenye vita mnashauriana?
Hakuna kitu kama hicho.
Yaani kwenye vita eti mmeshafika wote, huku mna bunduki na huku mna bunduki, huku mna mapanga, mnasema sasa
Haiwezekani. Eti nyinyi jirani zetu subirini kwanza.
mfumo wa kupigana ni huu hapa. Lakini utashangaa kitu cha ajabu, Waisraeli wakasikia, alafu walipomuona ametokeza Goliath wakashangaa sana. Sasa hii inamaanisha nini? Ndivyo kitu ambacho kifanyaga shetani. Shetani ni mjanja sana kwenye vita za kiroho. Anakubadilishia strategies. Kwa mfano, anajitahidi wewe usipigane ile vita ukafanikiwa. Kwa mfano, unaweza ukashangaa uko kazini, sawa eh? Alafu kazini ukaandikiwa labda unatakiwa kuacha kazi baada ya miezi 3. Ukiwa pale kazini utamchukia sana boss.
Sana.
Sawa.
Na unaweza ukamfanyia maombi magumu, labda aondolewe, afanye nini.
Yaani kama nawaona hivi watu.
Sasa unaweza ukafikiri adui yako ni yule bosi.
Ni yule bosi.
Aya, unaachishwa kazi, unapewa na mafao yako yale hela zako.
Sawa.
Unarudi mtaani, unafungua labda duka. Ukifika ukifungua duka, jirani yako pia kuna duka. Unashangaa yule jirani yako anauza kuliko wewe. Unaanza kufilisika kwenye ile duka lako. Ghafla unaanza kumchukia yule jirani yako. Umeona?
Na utaanza kusema nani loga.
Umeona? Sasa kitu kinachotokea manake kuna namna ambapo hujamjua adui yako halisi ni nani. Na kitu shetani anachokifanya anajificha tu, anakubadilisha strategies. Umeona?
Leo nakuletea hii.
Kwa sababu ukijua kwamba issue sio kazi wala issue sio bosi. Kuna spirit ambayo imefanya boss afanye maamuzi ambayo ameyafanya.
Oh my God. Come on.
Umeona? Kuna maamuzi ambayo yanafanya hata watu wasije dukani kwangu. Kuna spirit behind. Sasa usipojua hilo, kila siku utakuwa unapambana na watu.
Kwa maana hufahamu kinachoendelea.
Kufahamu. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua kubadilisha strategies. Wafilisti walienda kama jeshi kubwa, alafu ghafla wakati wamejiandaa kupigana na lile jeshi, anatokeza mtu mmoja.
Anatokeza mtu.
Kwa jeshi zima linakaa.
Kwa hiyo unataka kuniambia bila shetani naye huwa ni mjanja kwetu kwa maisha ya kawaida. Anajua jinsi gani kwamba nikimpangia huyu mtu kitu hivi, nikimfanyia hiki kitu hivi, ametumia lugha nzuri.
Ana kitwist.
Ana kitwist.
Yani ana kitwist. Yani anaweza shetani anaweza akaja kwenye maisha yako akataka kudili na uchumi wako na hela yako, sawa eh? Na ili aweze kuzichukua zile hela zilizoko kwako, aweze kuzichoma moto. Kitu anachokifanya, anampiga mtoto wako, anaanza kuumwa. Umeona?
Na mtoto lazima
Akikupiga mtoto wako akaanza kuumwa, ule utachukua zile hela zote utapeleka wapi?
kwa mtoto.
Kwa mtoto hospitali.
Kwa maana unataka mtoto apate uhai.
Yes, unataka mtoto apone. Kwa hiyo mtoto atakapokuja kupona, ile hela yote haipo.
Tayari.
Tayari imeondoka. Lakini pamoja na kwamba ile hela imeondoka, utamshukuru Mungu, asante Mungu, mtoto kapona. Lakini hela zimefanya.
Hivi zimeondoka.
Shetani ametumia strategies kuhakikisha anachukua zile hela bila wewe kugundua.
Hivi strategic huwa inaweza ika-apply kwa waganga?
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Ina apply.
Ina apply. Na ndio maana watu wote ambao wamekuwa wakienda kwa waganga, yaani mtoto ambaye ameenda kwa waganga, mara nyingi waga hawezi kwenda mara moja.
Hilo ndo nataka kujua hapo Bella. Kwa nini? Kwa nini mtu akianza kwa mganga akikosa huyu anaenda kwa huyu?
Yaani mtu akishaenda kwa mganga, anakuwa chini ya zile roho za ushirikina. Kwa hiyo akienda kwa mganga, mganga akishindwa kumtatulia lile tatizo, anatafuta mganga mkubwa zaidi.
Oh my God.
Na hakuna, labda ni mpenzi mtazamaji unisikilize, hakuna mtu yoyote ambaye akaenda kwa mganga wa kweli. Na hapa nisikilize vizuri, kwa mganga wa kweli kuna mganga tapeli na mganga wa kweli.
Kweli.
Mganga tapeli ni wale wanaotafuta hela, wale hawana madhara.
Wale tunaitaga janja janja.
Wale janja janja wale wakienda, yani yeye shida yake ni hela tu, lakini yule hakupi spirit yote, kwa sababu hata yeye hana hayo maroho. Umeona, yani anataka mshiko wake, akwambie 3,000 ngapi umempa, na anakukorogea pumba ukanywe.
Biashara imeisha.
Lakini
Angekuwepo Samu hapa najua angeongea ujinga sana.
sasa hao hawana madhara, umeelewa? Lakini waganga wa kweli, ninapozungumzia waganga wa kweli, sio wa kweli.
Sio kwamba ni wa kweli. Tusi ieleweke hivyo.
Ninapozungumzia mganga wa kweli namaanisha yule mganga ambaye mwenye uganga. Hauwezi ukaenda kwa mganga mwenye uganga, sawa, alafu ukatoka bila kuwa na spirit ya nguvu za giza.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani hauwezi ukaenda kwa mganga mwenye nguvu za giza, sawa? Hata kama unajua siku hizi waganga wanakaga Biblia sijui.
Hivi ni kwa nini? Yaani unaweza kukuta Biblia hapa, msafu hapa.
Sikupumbaza.
Ili weje?
Anaweka ili ukiwa Mwislamu ukiona msahafu unasema ah, kumbe sio pabaya kama Biblia inakaa hapa, kwani kuna shida gani? Kwa hiyo wanakupumbaza.
Kwa hiyo hiyo ni creativity.
Ni tricky nayo hiyo. Kwa hiyo ukienda kwa mganga, ukaingia kwa mganga, ukitoka kwa mganga, kuna spirit zinakaa ndani yako. Sasa zile spirit ndo zitahakikisha kwamba hata huyo mganga asipokutibu zitakudirect kwa mganga mwingine.
Do.
Na spirit zinapokudirect sio kwamba zenyewe zinakwambia Jimmy nenda kwa mganga anaitwa Masumbuko. Zitakuletea watu. Wakati unaongelea juu ya tatizo, mimi sipati kazi kwa muda mrefu. Hata kwambia hata mimi nilikuwa kama wewe. Kuna sehemu pale Bagamoyo bwana.
Du, du, du.
Nilienda tu wiki mbili nikapata kazi.
Du, du.
Unaenda Bagamoyo. Ukienda Bagamoyo utaambiwa ah, umekaa Bagamoyo hujapata kazi.
Na wabaya, na sijui kwa nini wasafari mbali.
Tanga.
Utasikia ukitoka Tanga unapigwa Kigoma.
Kigoma.
Sasa Kigoma kuna mahali kamji kadogo kapo nje ya Kigoma hapo.
Sasa unakuta watu hawa ambao wameanza kwenda kwa waganga, waga hawachomoki. Lazima Mungu zile roho.
Sasa na kitu shetani anafanya, kwa sababu kila ukienda kwa mganga unaacha hela.
Hivi kuna mganga unaenda bure?
Kwa hiyo ni namna ya kuhakikisha wanachukua hela zao. Sasa na ndicho walichofanya wana wa Israeli.
Hela zako.
Waliletewa jeshi wakiwa wanajiandaa kupigana na jeshi. Ghafla strategy zikabadilika. Akatokea Goliath.
Goliath.
Akasema chagueni mmoja na mimi mmoja, alafu tupigane.
Tupigane.
Na Biblia iko wazi. Kuna kitu kikatokea. Tasoma ule mstari wa 11.
Sawa.
Tutasoma. Anasema hivi, baada tu ya Goliath kusema hivi, hichi kitu kikatokea.
Sawa.
Wa Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 11. Sauli pamoja na wanajeshi wote wa Israeli waliposikia maneno hayo ya Mfilisti huyo, walifadhaika na kuogopa sana. Walipoona wameletewa jeshi, Biblia haisemi kwamba waliogopa. Walisimama wapigane.
Ile walisimama wapigane.
Umeona? Maana ndani yao walikuwa na imani kwamba tutashinda.
Yeah.
Lakini walipokaa wakasikiliza, Biblia inasema mioyo yao ikawa na hofu. Sasa sikiliza, shetani anachokifanya kwenye maisha ya wapendwa wengi, kabla hajakupiga anahakikisha anapanda hofu. Kwa sababu hofu na imani havikai pamoja. Na kumbuka, huwezi kufanya chochote katika ulimwengu wa roho kama imani hamna.
Hamna.
Kwa hiyo kitu walichokifanya Wafilisti, walicheza mchezo mkubwa sana. Walihakikisha wanaondoa imani ya Waisraeli. Cha kwanza kabla hata vita kupigana. Na huyu jamaa Biblia inasema alikuwa anajitokeza kila siku, si chini ya siku 40. Anapanda juu, anatamka. Anatukana Israeli, anasema kama kuna mmoja ajitokeze. Siku 40. Watu wasio na nguvu za kupigana waga wana maneno. Hata mbwa anayebweka sana sio mng'ataji.
Kweli bela.
Mbwa wanaong'ata hawabweki.
Huwa hawabweki.
Lakini wale wengine usipowajua wakipiga ukikimbia wanakurukia.
Wako na wewe.
Umeona? Sasa ni kitu ambacho shetani anakifanya.
Ndio.
Umeona? Kitu shetani anachokifanya anakubwekea. Yaani wakati anabweka mkia kafyata, anajiandaa kukimbia. Lakini anachokifanya anahakikisha anaondoa ile imani ndani yako.
Anajenga hofu ndani yako.
Anajua ikiingia tu hofu huwezi kupambana.
Kakumaliza.
Kwa kitu anachokifanya anahakikisha anatia hofu, na ndicho alichokifanya Goliath. Biblia inasema ikaingia hofu ndani yao. Na ilivyoingia tu hofu ndani yao, wanajeshi wana kila kitu lakini hawakupambana siku zaidi ya 40. Wamekaa pale pale, hakuna kinachotokea. Sasa naona Mungu alivyoicheki ile issue, akaona hapa lazima nifanye kitu.
Hapana, siwezi kuacha hivi.
Umeona? Hapa siwezi kufanya kuacha hivi hivi. Yaani lazima
Lazima nitende jambo.
Kitu Mungu akamfanya babake na Daudi, sawa? Akumbuke watoto wake ambao walikuwepo kule kambini. Akamtuma Daudi akamwambia, bwana, nenda kapeleke chakula kule kambini, alafu wasalimie na ndugu zako ukiwa huko kambini.
Kambini.
Maana David alikuwa anachunga ng'ombe. David akapewa chakula, huyo akaenda.
Huyo
Akaenda kambini. Manake na huko kambini ndiko Goliath anapanda na kushuka. Sasa kuna vitu ambavyo nataka tuviangalie.
Sawa.
Vitu ambavyo
Sawa. Daudi.
alivifanya Daudi, sawa? Na hivi vitatusaidia sana sana kwenye kuelewa hii vita ya kiroho. Jambo la kwanza ambalo Daudi alilifanya, sawa? Aliona vita ya Israeli na Goliath kuwa ni vita ya kiroho na sio kimwili. Sasa hichi nataka utashangaa sana hapa Jimmy. Goliath anatokea mwilini, sawa? Goliath anawatukana mwilini, lakini Daudi kuna namna alianza kuiangalia ile vita kwamba pamoja na kuona we Goliath mwilini, lakini we Goliath wewe na dili na we kiroho.
Mimi nakumaliza.
Ona kitu ambacho kinatokea. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 26 mpaka 27.
Sawa.
Biblia inasema Daudi akawauliza wale waliokuwa karibu naye, je, mtu huyu atakayemuua Mfilisti huyu na kuikomboa Israeli kutokana na aibu hii atafanyiwa nini? Ni nani huyu Mfilisti? Mtu asiyetahiriwa anayethubutu kuyatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Watu wakamwambia kama walivyokuwa wamesema hapo awali juu ya mtu atakayemuua Goliath. Umeona? Yaani Daudi huyo anauliza kitu cha kwanza, atafanyiwa nini?
Daudi huyo.
Maanake jamani, kuna chochote yale, kuna reward yoyote imeahidiwa kwa ajili ya huyu mtu?
Shekeli yani ipo.
Wakamwambia ipo. Sawa, nitaisoma huko chini. Akamwambia ipo, lakini akauliza pia huyu ni nani? Na natupenda hapo, huyu ni nani anaweza kutukana majeshi ya Mungu aliye hai?
Come on.
Swali la kujiuliza, Goliath hakutukana majeshi ya Mungu. Goliath alitukana jeshi la Waisraeli.
Ndio.
Umeona eh? Lakini Daudi kamgeuzia kibao.
Kamwambia ni nani huyu?
Umetukana majeshi. Ehe, ni nani anaweza kutukana majeshi ya Mungu?
Jeshi ya Mungu
Manake nini? Manake anamwambia, anamchonganisha Goliati na Mungu, kwamba ulivyokuwa unatutukana utukane sisi, unamtukana Mungu.
na Mungu. Unamtukana Mungu.
Sasa kama unamtukana Mungu, atakayelipa kisasi ni nani?
Mungu.
Manake ninaibadili hii vita, Goliati upigani na sisi.
Come on.
Umeona? Anamwambia Goliati upigani na sisi.
Ehe.
Goliati unapigana na nani?
Na Mungu.
Kwa nini unapigana na Mungu? Kwa sababu umetukana majeshi yake.
Come on.
Kitu ambacho Daudi alikuwa anakizungumza hapa, maanake sikiliza Goliath, unapozungumza na sisi unafikiri unazungumza na sisi. Katika ulimwengu wa roho unazungumza na watu wa Mungu. Kwa mimi sitakupiga wewe Goliati kwa sababu wewe ni binadamu, ila nitakupiga wewe kwa sababu Mungu anataka kukuadhibu wewe.
No. Mungu
Kwa hiyo hii vita sio ya kimwili.
No, hivi kuna mtu anaelewa hichi kitu mbele? Kuna mtu anaelewa nyumbani kweli hiki? Ehe.
Hii vita sio ya kimwili, hii vita ni ya kiroho.
Ehe.
Goliati na ukubwa wako wote huo, lakini ukubwa wako sio mkubwa kuliko Mungu. Lakini ulichokosea Goliati, umeingia ugomvi kati ya wewe na Mungu, sio ugomvi wa wewe na sisi.
Na Mungu.
Mpenzi mtazamaji, yani ukiweza kukamata hiki kitu siku zote, chochote ambacho shetani anakifanya kwenye maisha yako, usione anakuharibu wewe. Ukiona shetani analeta ugonjwa kwenye mwili wako, anaharibu hekalu la Mungu. Maanake Mungu lazima ahusike kulitunza hekalu lake.
Yes.
Kwa anaharibu nyumba ya Mungu, sio mwili wako. Kwa ndicho Daudi alichokisema, akasema haiwezekaniki huyu jamaa akatukana taifa jeshi la Mungu.
La Mungu.
Kwa sasa akaichukua hiyo vita kutoka katika ulimwengu wa mwili akaiweka katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Akai apply.
Changamoto ambayo unayo mpenzi mtazamaji, vita nyingi unapigana mwilini. Mambo mengi unayoona yanatokea kwa sababu yana picha ya kimwili. Yaani unashangaa ni mrembo, mrembo kuliko wadada wengine, una kazi nzuri, una kila kitu, lakini kila mahusiano kiingia yanavunjika, yanavunjika, yanavunjika. Umeona? Alafu ukiangalia sasa, mkaka wa kwanza alikuwa na shida hii, mkaka wa pili alikuwa na shida hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiliangalia hilo swala unaliangalia kimwili.
Yaani kila wakati wewe ni shida tu. Kila kaka anatokea kwake ni shida tu.
Lazima ujiulize kuna shida gani kwenye ulimwengu wa roho?
Why? Why?
Why this happened to me? Mbona na qualify? Na kuna wengine ambao hawako kama mimi, lakini wanavuka hapa. Shida iko wapi? Yaani ni kitu ambacho unataka kupata leo, lakini unachukua siku 7 kupata. Na unakuta sio tu katika eneo moja, kwenye maeneo mengi kwenye maisha yako. Everything lazima ustruggle. Everything lazima ustruggle.
Why?
Lazima ujue kuangalia ile jicho kiroho. Daudi alipomwangalia Goliath akamcheki akasema, msikiliza wewe.
Kamzumu. Mimi nakutandika wewe.
Wewe una ugomvi na Mungu, huna ugomvi na sisi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho Goliath.
Come on.
Kitu cha pili nachotaka tukiangalie, jifunze ku avoid confusion. Samuel wa kwanza mlango wa 17 tusoma mstari wa 28 na 29. Na hii tukio wakati Daudi ametumwa kupeleka chakula, kashafika mpaka eneo la kambi. Umeona eh? Na ndio sehemu ambapo ulikuwa ni mtoko wa Daudi.
Sawa.
Yaani unajua ndio eneo ambalo Daudi anachomoka kwenye maisha.
Ila ukimsoma Daudi kwa vitu vyake, ehe.
Yaani ndio kashafika mpaka eneo la tukio. Akiwa kwenye eneo la tukio kuna kitu kinatokea.
Sawa.
Samuel wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 28 mpaka 29. Biblia inasema, lakini Eliabu kaka yake mkubwa wa Daudi alipomsikia Daudi akiongea na watu, alimkasirikia Daudi akasema, kwa nini umekuja? Je, wale kondoo wachache umemwachia nani kule nyikani?
Kwa sababu alikuwa mtu wa kulinda kondoo.
Najua ujeuri wako na uovu wako, umekuja tu kutazama vita. Daudi akamjibu, sasa nifanye nini? Je, siwezi kuuliza swali tu?
Akia nani? Ehe.
Sasa utaweza kuona Eliabu alikuwepo pale kwa ajili ya kumconfuse Daudi, kaka yake, na ni tumbo moja, sio jirani, sio shemeji.
Kaka yake. Kaka yake wewe. Kabisa.
Sehemu ambapo ndo Daudi Mungu anataka kumuinua, sehemu ambapo Daudi anataka kupigana vita ya kiroho, na baada ya kupigana hiyo vita ya kiroho ashinde na abadilike, kuna mtu anatokea pale, na huyo mtu akitokea pale anaanza kumconfuse.
Anatokea mtu.
Na yaani Daudi hajasema chochote, anauliza tu, jamani, atakayempiga huyu atafanya nini?
Mimi nimeuliza tu.
Anamwambia, wewe una kiburi wewe.
Sasa vinahusianaje hivyo?
Hicho kiburi kimetokea wapi? Ah, wewe una kiburi. Wewe unakuja kufanya nini huko? Nenda kachunge. Unakuja tu hapo kutaka kuangalia vita from nowhere. Kitu kilichokuwa kinatokea pale, Eliabu alikuwa anataka kumconfuse. Umeelewa? Pale Daudi angekasema, bwana basi mimi narudi zangu machungoni.
Ile maana Daudi asingekamilisha ile mission.
Asingekamilisha mission.
Isingekamilika kabisa.
Israeli isingemjua. Lakini kuna mtu aliyekuwa ameandaliwa kwa ajili ya kumconfuse. Na huyo mtu wala sio mbali. Ndugu wa ndani yake. Ndio maana kuna msemo mmoja waga anasema hivi, nasema mtu wa karibu yako ndo anaweza kukupiga mtama.
Kabisa.
Umeona? Yaani aliyekuwa anataka kumpiga mtama Daudi,
Wala anaye siku zote watu ambao wanataka kuharibia mafanikio ni hao hapa.
watu wa karibu yako.
Mtu ambaye anakujuaje? Mtu amekaa na mtumbo njalinji huko.
Lakini pia mtu wa mbali hawezi kukuchanganya kwa sababu si utamdharau.
Ah, okay. True.
Umeona? Mtu wa mbali, unajua Jimmy ukisema kuna mtu mmoja akaniumiza sana. Ukiona mtu amekuumiza, jua huyo mtu alikuwa karibu yako na alimpa nafasi kwenye moyo wako. Sasa shetani pia alitaka kumtumia Eliabu ili amconfuse Daudi. Mpenzi mtazamaji, unawezekana ukawa umeshajua kwamba una tatizo na tatizo hilo ni la kiroho, lakini kila wakati ukitaka kupiga step Eliabu anatokea.
Eliabu anatokea.
Ndio babako anakuambia kanisa ya kiroho haya wamejaa matapeli.
Bila umenikumbusha kitu lakini siwezi kusema. Hii TV.
Wanakwambia makanisa ya kiroho ndio wamejaa matapeli, utaenda kutapeliwa. Waambia hao wote sisi wajanja wajanja, vitu vyote watakuwa wamevipanga, alafu ni sehemu ambapo umeshajua kwamba hili jambo ni la kiroho.
Wamevipanga.
Yamkini umetufuatilia Chomoza kwa muda mrefu sana na ukajua situation unaopitia,
Kama bora unaongea na mtu. I swear unaongea na mtu.
situation ambayo unaipitia, unajua kabisa hii situation nahitaji msaada wa kiroho, lakini changamoto ulionayo, kuna Eliabu pembeni yako, na Eliabu yupo hapo, kazi yake ni kuconfuse.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anakwambia wewe hivyo vitu hamna, hawa watu ni waongo, hicho kitu hakiwezekaniki.
Haiwezekani. Matapeli.
Sasa ili uweze kufanikiwa, tumia trick ya Daudi. Kitu Daudi alichokifanya, alimuignore, alimdharau tu na hakuacha kuendelea kile anachokitaka.
Pap. Tupia huko.
Akaendelea kuuliza tu, jamani, mtu atakayepigana na huyu atafanyiwa nini?
Nini?
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ili uweze kufanikiwa kwenye vita za kiroho, kuna matatizo ambayo unaweza ukawa umeyaona, na hayo matatizo ulipoyaona umegundua kwamba hili jambo langu ni la kiroho. Kuwa makini sana na Eliabu.
Amen.
Hata kama Eliabu ni mchungaji wako, kuwa makini sana, kwa sababu kitu kimoja Jimmy ninachosema, uchungu na maumivu unayesikia ni wewe.
Hawezi kusikia mtu mwingine.
Yaani kuna vitu ambavyo
Yaani uchungu wangu mimi akasikize Baraka? Haiwezekani.
haiwezekani. Yaani kuna vitu ambavyo wewe unajua unavyoumia. Sasa kama unajua unavyoumia, lazima wewe mwenyewe ujiongeze.
Kabisa.
Lazima wewe mwenyewe ujiongeze. Kwa hiyo Daudi alipoona huyu Eliabu ananichanganya, akaona ngoja nisogee mbele. Tuongelee ya tatu.
Tuishie hapo.
Tumalizie hapo.
Tumalizie hapo.
Kitu cha tatu, strategy ambayo alitumia Daudi. Daudi aliamua kumtegemea Mungu.
Mungu. Only that.
Only that, aliamua kumtegemea Mungu. Na nitasoma mstari wa 37 mlango huo, anasema Mwenyezi Mungu ambaye ameniokoa makuchani mwa simba na dubu ataniokoa kutoka kwa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia, nenda naye Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe.
Huyo ni nani alimwambia hapo?
Sauli akamwambia mfalme, alienda kuongea na mfalme. Kitu kimoja Daudi ninachokipenda kwake, alisema kuna mahali nimepitaga, kuna mahali nilikuwa wakati nachunga, nilikutanaga na simba anataka kula kondoo, nikaua.
Pagumu. Nikachana.
Nikakutana na dubu, nikaua.
Nikararua.
Lakini nilikuwa naua sio mimi, ni Mungu alikuwa ananisaidia.
Mungu.
Sasa kama nimepita huko kote na Mungu kanisaidia, ingekuwa huyu.
Huyu. Huyu.
Mpenzi mtazamaji unayenitazama, jiulize, kuna magumu mengi sana ambayo umeyapitia, na katika hayo magumu ambayo umeyapitia Mungu alikuvusha. Sembuse hili moja tu ni kufanya ukate tamaa, ushindwe kumwamini Mungu wako. Daudi akamwambia, kama kuna Mungu aliyenisaidia kwa simba, kuna Mungu aliyenisaidia kwa dubu, basi na huyo Mungu leo hii atamfanya Goliati kuwa halali yake.
Kwa dubi. Amen. Amen. Hallelujah. Kiukweli Bella, no comment. No comment. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Bella, na niseme tu asante kwa jambo hili. Leo umenifanya niondoke nikiwa na furaha nzuri sana humu ndani. Sana sana sana. Mungu akubariki sana Bella.